Wakristo na warokole wengi na pia waenda makanisani, watu hawa wote kwa asilimia kubwa wamekomaa kidini, wamekomaa kikanisa, wamekomaa au wanakuwa na kukomaa kisadaka, wanakuwa na kukomaa katika mwili. Na ndio maana mpendwa, ukiangalia katika dunia ya leo utajua wazi au utaona, naongelea dunia nzima, na watu ambao nawaongelea hapa ni ninyi ambao mnajiita Wakristo, ninyi ambao mnajiita warokole, ninyi ambao mnajiona kwamba ni waenda makanisani, mmejenga majengo ambayo au ambapo mahali ambapo mnakusanyikia. Kuna tatizo moja na shida moja mpendwa, ambayo inawasumbua ninyi wote wote mpendwa, na shida hiyo ni kushindwa kukua na kukomaa kiroho. Maana wengi wenu mmekomaa kimwili zaidi, mmekomaa katika kwenda kanisani, mmekomaa katika matoleo, mmekomaa katika baraka, mmekomaa katika maji ya upako, mmekomaa katika mafuta ya upako, mmekomaa katika udongo sijui wa upako, yani mambo yote ya kimwili mmekomaa. Lakini tatizo ni moja tu, kwamba ninyi hamwezi kukua na kukomaa kiroho, na hiki ndicho kinawasababishia wengi wenu kufa kiroho zaidi, au kupotoshwa au kuvurugwa na kuchanganyikiwa. Siku zote mnakimbilia kwa manabii na mitume, yaani mmekosa mahala pa kwenda na nini cha kufanya, kwa sababu kuna tatizo moja linalowasumbua ninyi wote, yaani mmeshindwa kukua kiroho, mmeshindwa kukomaa kiroho. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa na wewe mtazamaji, na wewe unayetusikiliza na kututegea sikio popote pale ulipo, katika siku ya leo tunapokuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Mpendwa, kumbuka na fahamu kwamba hapa tunamhubiri Yesu Kristo. Hapa ni Yesu Kristo wa Nazareti, maana yeye ndiye mkombozi wetu, na ndiyo maana ujumbe huu unakufikia moja kwa moja kutoka Mkombozi Ministry na pia katika ufalme wa nuru na utakatifu, mpendwa, na ni sauti ya mtu aliyaye duniani na ulimwenguni kote akipaza sauti na kusema, iweni nuru na iweni watakatifu wapendwa, maana tunaishi katika nyakati za mwisho. Kwa hiyo mpendwa, wewe na mimi katika siku ya leo tumepewa kibali na Bwana wetu Yesu Kristo kuwa hai, ni kwa neema yake. Sio kwamba mpendwa, kuna jambo lolote jema ambalo wewe na mimi tumefanya kukubaliwa kuwa hai au kuwa na uzima. Pumzi ambayo unayo katika siku ya leo usione kama ni kawaida, usije ukajidai kwamba wewe ni haki yako, yaani ni lazima ulikuwa unatakiwa uwe hai leo mpendwa. Hapana mpendwa, hii ni neema ya Yesu Kristo. Mpendwa, ni kibali pekee tumepewa, na naamini kwamba ni nafasi wewe na mimi tumepewa ili kwamba Tuweze kurekebisha maisha yetu, tuweze kutengeneza na Yesu, tuache kuyakimbilia ya dunia, bali tumtazame yeye. Na ndio maana mpendwa, katika siku ya leo ninakusihi wewe uyachunguze maisha yako, ujitazame, ujitafakari mwenyewe, ufanye tathmini juu ya maisha yako. Je, unayatenda yanayompendeza Bwana wetu Yesu Kristo, au katika utumishi wako, au katika maisha yako ya kawaida unafurahisha wanadamu na sio Yesu Kristo? Maana hapa ndipo watu wengi wanakosea. Pendwa, lazima sisi tukae na tuishi kiroho zaidi. Katika yote tunayoyafanya, mpendwa, neno la Mungu linatuambia kwamba tufanane na yeye aliye kichwa na ni Yesu Kristo. Na ndio maana siku ya leo nimekuletea ujumbe unaosema ukuaji na ukomavu wa kiroho. Na ndio ujumbe ambao nakuletea katika siku ya leo, ujumbe unaosema kwamba mpendwa, kukua na kukomaa kiroho. Maana hii ndio shida ya watu wengi. Asijui hapo ulipo kama ulishawahi kujiuliza na kuchunguza kama kweli unakuwa kiroho na kukomaa kiroho, au wewe ni yule ambaye unaendelea kukua na kukomaa kidini kweli kweli. Warokole wengi siku tulizo nazo ni wa aina hii, watu ambao wanakuwa na kukomaa zaidi kidini. Yaani ukiwaangalia wanakuwa na kukomaa kama baba zao wa kiroho, wanakuwa na kukomaa kama mama zao wa kiroho. Ndio tatizo la warokole wengi, Wakristo wengi siku tulizo nazo, wanakuwa na kukomaa kama baba zao wa kiroho, mama zao wa kiroho, manabii zao, mitume wao, wainjilisti wao, walimu wao. Kwa hiyo unakuta wana sura kama ya watu wale ambao wanaona kwamba wana thamani hata kuliko Yesu Kristo. Katika dunia tulio nayo mpendwa, kuna watu au kuna walokole wengi waenda makanisani wengi wanawafahamu na wanawapenda sana manabii zao na mitume zao au mitume wao, manabii wao, wachungaji wao, maaskofu wao, wainjilisti wao, walimu wao, kuliko wanavyompenda au kumjua Yesu Kristo. Na inawezekana wewe ni mmoja kati ya watu hawa, na ndio maana mpendwa, ujumbe huu unakufikia siku ya leo. Je, wewe hapo ulipo unampenda Papa Francis kuliko unavyompenda Yesu Kristo? Je, wewe hapo ulipo unamfahamu, unamtambua, unampenda askofu wako, nabii yako, amtume wako au mwinjilisti wako, mwalimu wako kuliko unavyompenda Yesu Kristo? Maana haya ni maswali unatakiwa ufahamu mpendwa. Ana ndio maana nimekuambia hapa tunamhubiri Yesu Kristo peke yake, hatutangazi udini. Pendwa, hatutaki wewe ukue na kukomaa kidini zaidi au kikanisa. Unaona watu, oh, mimi ni Mpentekoste, mimi ni Mroma, ni Katoliki, mimi ni Mwanglikana, mimi ni Msabato, yani siwezi kuacha Sabato. Hawa ndio watu najua wamekomaa kidini sana, watu waliokomaa Kibinadamu au kimchungaji au kiaskofu ni wale wanaosema mimi ni wa askofu fulani, mimi ni wa mchungaji fulani. Mchungaji pendwa, mchungaji wa kweli ni mmoja, mmoja tu. Hao wengine na wao ni wanadamu. Sote tunajaribu, na hii ni kazi endelevu. It is a progressive work, kwamba mimi na wewe mpendwa tubadilike, tufanane kama yeye Yesu Kristo katika matendo, katika kuongea kwetu, yani katika jambo na kila kitu chochote lazima tufanane kama Yesu Kristo wa Nazareti, na sio kwamba kufanana mpendwa na hao manabii, hao mitume, hao wainjilisti, hao wachungaji, hao maaskofu, Papa Francis, au walimu wenu wa neno ambao wanajiona ni bora kuliko Yesu Kristo. Mpendwa, wewe ni wa Yesu, wewe sio wa kwangu, wewe sio mfuasi wangu, wewe sio mfuasi wa dini. Na ndio maana mpendwa, nakuletea ujumbe huu ili kwamba macho yenu ya kiroho yapate kufunguliwa, yaani mpate kuona, muweze kuona sana kiroho, sio kimwili. Nacho unajua waende makanisani wengi, Wakristo wengi, warokole wengi wana macho haya ya mwili, macho haya ya damu na nyama yanaona kweli kweli. Akili zao za hizi za kimwili, za kidunia, zinafanya kazi kweli kweli. Shida ni moja, na ndio maana neno la Mungu inasema watu wangu huangamia kwa kukosa maarifa. Na watu wengi neno hili wametafsiri kwamba maarifa ni pale unapoenda unasoma vitabu mbalimbali, au usome theolojia, fanya elimu za kidunia. Na ndio maana serikali zetu zimeanza kuvuruga kazi ya Mungu. Yaani wanaingilia, wanakwambia kama wewe huna digrii ya theolojia, kama wewe hujasoma, hauruhusiwi kuwa mchungaji. Na nikwambie wazi, na maaskofu wenu kwa kuwa ni wa kishetani wameendana na msimamo huu wa serikali kwamba kama wewe hujasoma na haswa theolojia, kwamba hauruhusiwi kuwa mchungaji. Huu ni ushetani uliokomaa ukaingia ndani ya dini. Na ndio maana mimi nawasihi, tokeni katika dini, ingia kwa Yesu. Yesu sio wa dini. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe mnani mpendwa, uwe wewe ni an atheist, mpendwa, Yesu bado wewe ni wa kwako, maana yeye ndo mwamuzi wa mwisho. Yani ni zaidi ya refari, yeye anafanya uamuzi wa mwisho. Sasa watu wamefia kwenye dini, wanakomaa kidini, wanakomaa kikanisa, wanakomaa kisadaka, wanakomaa kimatoleo. Lakini sasa tatizo, shida ni moja, watu hawakomai kiroho mpendwa. Sasa atujiulize swali, unawezaje kujua wewe kwamba unakuwa na kukomaa kiroho? Mpendwa, atuweke swali hili katika hali ya kidunia. Kama wewe hapo ulipo, kama umeshakuwa na umefikia umri wa ukomavu, wazazi wako wataona kwamba umeanza kujitegemea. Yaani Siku za nyuma au ulipokuwa haujakuwa na haujaonyesha ukomavu, kila kitu ulikuwa unasema baba naomba. Excuse me. Unasema baba nahitaji hiki, mama nahitaji hiki, oh, nimepungukiwa na hiki, nahitaji msaada wenu. Lakini sasa kwa kuwa umekomaa, mambo haya tena wazazi hawayaoni, hawaoni ukiombaomba kwao, ukisema nisaidie hiki, nisaidie hiki, nahitaji hiki, nimepungukiwa na hiki. Hapa ni katika hali ya kidunia. Hali ya kidunia ndio ilivyo, yaani unaanza kujitegemea mwenyewe. Kile ambacho ulikuwa unakitaka kutoka kwa wazazi unajipatia we mwenyewe, unakifanya we mwenyewe, yaani hauendi kuomba tena. Hapa ndio watajua mtoto ameshakuwa huyu. Anasema mtoto ameshakomaa huyu, akili zimepevuka, amefikia umri wa utu uzima, kwa hiyo ana akili tosha ya kujitegemea. Sasa ukija kwa Mungu ni tofauti, yaani ni tofauti kabisa mpendwa. Ukija katika ufalme wa Yesu ni tofauti, maana yeyote ambaye amekuwa, yeyote, naongelea katika ufalme wa Mungu mpendwa, naongelea katika ufalme wa Mungu, nasema hivi, mtu yeyote, Mkristo yeyote, mwende kanisani yeyote, mlokole yeyote ambaye anakuwa na ameanza kukomaa au amekomaa kiroho, ni mtu ambaye mpendwa, ana njaa, ana kiu, yani wakati wote ya kula na kunywa kwa Yesu. Mkristo mlokole, mwende kanisani yeyote ambaye anakuwa na amekomaa au anakomaa kiroho, ni mtu ambaye anamtegemea Yesu Kristo. Anasema Yesu Kristo, pasipo wewe mimi sio kitu. Huyu ni mtu ambaye pendwa, huyu ni mtu ambaye anakuwa na amekomaa au anakomaa kiroho. Hiyo ndo njia pekee ambayo wewe mwenyewe unaweza kusema kwamba hapa unakuwa kiroho na unakomaa kiroho, pale ambapo mpendwa una kiu ya neno la Mungu. Yaani wewe ukisikia Yesu hapo hapo unaganda. Yesu sio haya ambayo tunayaona katika dunia ya leo. Watu wanakimbilia mafanikio, wanakimbilia uponyaji, wanakimbilia maji ya upako, mafuta, chumvi, udongo, nguo na vitu vingine. Hawa ni watu ambao sio wa Yesu. Wao ukitaka kujua kwamba sio wa Yesu, yani ni rahisi sana. It is very very simple to tell what kind of Christian you are. Yani ni rahisi sana kutambua. Wewe mwenyewe unaweza kujitambua, mimi sio wa Yesu. Na ndivyo walivyo walokole wengi, waenda makanisani wengi. Mpendwa, kuna watu kweli wamekomaa kidini mpaka wako tayari kufia dini zao, na kipindi wengine hapa tuko tayari akufia injili ya Yesu Kristo, yani kutangaza injili ya kweli, hata uwe nchi za magharibi, labda uko Marekani, uko hapa Canada, upo Ulaya na sehemu zingine. Pendwa, utasema wazi, lazima upinge ushetani unaoendelea siku tulizo nazo. Sasa mpendwa, sasa wewe kaka yangu, sasa wewe mama yangu, sasa wewe dada yangu, sasa wewe baba yangu, sasa wewe bibi yangu, sasa wewe babu yangu unayenisikiliza, unayenitegea sikio katika siku ya leo, je, wewe unakuwa na kukomaa kiroho au wewe ni yule ambaye umekulia kwenye dini, yani umekuwa kidini, umekomaa kidini, yani wanapoongelea dini yenu wao unatoa matusi mpaka shetani anakuangalia anasema, huyu mtu hata na mimi amenizidi. Ampendwa, ngoja nikwambie wazi tu kwamba katika dunia tulionayo, kizazi tulicho nacho, yani kuna watu wabaya hata kuliko shetani mwenyewe. Narudia kusema, nimesema hivi, kuna watu ambao ni waovu, wanatenda maovu hata kuliko shetani mwenyewe, kuliko shetani mwenyewe mpendwa. Yaani shetani anakuchunguza, anaangalia, anasema huyu mtu hata mimi nikizubaa nitakipata cha mtema kuni. Yaani mpaka shetani anasema huyu na mimi siwezi nikamkubali. Hawa ndio watu wengine unakuta hata kwenye serikali zenu wako tayari kuangamiza kila mtu. Wewe wanataka useme maovu, wanapenda hata wahubiri tukubaliane na maovu yao. Na ndio maana unaona wachungaji wengi, viongozi wengi wa dini hawakemeagi maovu, maana wanaogopa waovu kama hawa. Unajua wakina Yohana walikatwa vichwa, mtu yani mhubiri anakatwa kichwa, yani kinakatwa na wanaweka kwenye labda ni sahani, kwa sababu mtu muovu ambaye anampita shetani amesema nataka kichwa cha mtumishi fulani, cha mhubiri fulani, na wahubiri wengi hawako tayari kupitia haya. Watakwambia wewe tumia hekima, wewe utakubalije kufa kifo kama kile? Kama Stefano unapigwaje mawe wewe kama sio mjinga? Hawa ndio utajua hawa wamekomaa au wanakuwa na kukomaa kidini zaidi kwa maslahi yao, sio kwa utukufu wa Yesu Kristo aliyetutuma na kutuchagua ili kwamba tuhubiri injili ya kweli. Sasa wewe mtazamaji na wewe unayenisikia, je, una kiu, una njaa ya kula na kunywa kwa Yesu? Je, wewe hapo ulipo unamtegemea Yesu kwa 100%? Je, wewe hapo ulipo unaamini kwamba bila Yesu Kristo maisha yako sio kitu? Haya ndio maswali unatakiwa kujiuliza na kuyajibu mwenyewe na sio mtu mwingine. Pendwa, hii haimuhusu mchungaji wako, maana hii na yeye anatakiwa kufanya assessment hii. Lazima na yeye afanye uchunguzi huu, aseme kweli, hapa mimi ninamtegemea Yesu.
Juu ya vyote, au ninyi mnategemea pesa? Maana ushaona watu wenye pesa wanapata vyeo makanisani. Kwa nini? Ni kwa sababu kanisa, uongozi wa kanisa wanaamini sana kwenye pesa kuliko wanavyomwamini Yesu Kristo. Sasa mpendwa, na wewe unanitazama, wewe unanitazama, wewe unanisikiliza katika siku ya leo, ujumbe huu unakuhusu sana. Maana mimi naona watu wengi wanaoenda makanisani, wanaojiita ni Wakristo, wameharibiwa au wameharibika sana sana mpendwa, wamekufa katika ukuaji wao na ukomavu wao wa kiroho. Maana wao ukiwachunguza mpendwa, utatambua wazi, utaona wazi na utafahamu wazi kabisa kwamba watu hawa hawakui kiroho, bali wanakufa kiroho. Kwa nini? Kwa sababu wanawategemea wanadamu na sio Yesu. Wanawaamini wanadamu kuliko wanavyomwamini Yesu Kristo. Waenda makanisani wengi, walokole wengi, Wakristo wengi, wao wanaamini kwamba hao watenda miujiza, manabii wa kileo ambao ni waovu hata kuliko shetani mwenyewe, na mitume, wachungaji wa miujiza wanaaminika sana kuliko Yesu Kristo wa Nazareti. Na ndiyo maana mpendwa, mimi nakuuliza katika siku ya leo, wewe hapo ulipo, kweli unakuwa kiroho au unakuwa kidini sana au kinabii? Yaani unafanana kwa lugha nyingine na yule nabii wako. Mpendwa, acha tusome maandiko matakatifu hapa. Atusome maandiko matakatifu katika Mathayo, au seme Mathayo mpendwa, sura ile ya 5, tuanze na mstari wa 3 hapa. Mpendwa, tunasoma Mathayo 5 hapa na tunaanza mstari ule wa 3. Maandiko matakatifu yanasema hivi: heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Pendwa, nasema heri walio maskini wa roho. Watu wengi ni maskini wa kimwili, watumishi wengi ni maskini wa kimwili, waimbaji wengi ni maskini wa kimwili. Na ndio maana ukiangalia katika Ukristo wa leo, katika maisha ya urokole wa leo, watu wanapigania utajiri, wanakimbilia utajiri, mali na pesa, yaani vitu vya kidunia dunia. Yaani wanafanya kila kitu, Apate utajiri. Kwa nini? Ni kwa sababu wao wako maskini sana kimwili, kidunia. Wanataka haya mambo ya kidunia, ya kimwili. Maana aliye maskini wa kiroho, pendwa, ni yule ambaye yani anamtafuta sana Yesu kwa bidii zote, yani apate vya dunia asipate, yeye anaamini anachotaka ni Yesu, anataka kuwa tajiri wa kiroho kwa lugha nyingine. Sasa waangalie walokole wengi wanapenda kuwa matajiri katika mambo ya kidunia, apate pesa nyingi, aheshimike, aonekane yeye ndiye bosi mkubwa. Yaani akiingia hata kanisani anaingia yuko hivi, anaonyesha yeye ni mtu mkubwa. Na watumishi wengi, wachungaji wengi, kwa sababu wamekufa sana kiroho, kwa sababu sio maskini kiroho, ni maskini kimwili. Mtu wa namna hii lazima watampa kipaumbele sana kuliko hata wewe ambaye umesimama kiroho, au wewe ambaye ni maskini kiroho, yani uliye na njaa. Oh, haleluya! Wewe uliye na kiu ya kunywa, ya kula kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wataona yule ambaye ana vitu vya kidunia. Maana mpendwa, kama unataka kuurithi ufalme wa mbinguni, neno la Mungu imetuambia wazi, lazima uwe maskini kiroho, kwamba usitosheke, usiseme nimetosheka na mambo ya Yesu. Na Wakristo wengi ndio walivyo, nimetosheka na Yesu, nataka sasa Yesu atende muujiza wa baraka, wa mafanikio. Na ndio maana mnakimbilia maji ya upako, chumvi, ama udongo na takataka nyingine zote za kidunia. Sasa amesema masikini wa kiroho, wewe ambaye unateswa, unateseka, unataabika, unahangaika kwa ajili ya Kristo Yesu. Yaani unaona hapana, sijampata Yesu, nataka more and more, zaidi na zaidi na zaidi ya Yesu Kristo. Pendwa, amesema ufalme wa mbinguni ni wa kwako. Anasema heri wale wanaohuzunika, maana hao watafarijiwa. Ampendwa, hawa wanaohuzunika sio kwa sababu hawana mali na utajiri. Hawa hawahuzuniki kwa sababu hawana chochote. Hawa watu hawahuzuniki kwa sababu Mungu hajawashushia baraka nyingi, au hawana chakula, hawana mavazi. Hawahuzuniki kwa sababu hawana majumba mazuri. Ni watu wanaohuzunika kwa sababu wanaona maovu yanayotendeka, wanalia mpendwa, wanaona huzuni wanapoona watu mnadanganywa, yani mnapelekwa kwa shetani. Na kipindi Yesu aliyewafia msalabani, Mwokozi wetu, mkombozi wetu, anawataka, anawahitaji, amekufa kwa ajili yenu. Mpendwa, ameutoa uhai wake kwa ajili yenu, lakini wanahuzunika hawa watu, labda ni watumishi, kwa sababu ninyi badala ya kuja kwa Yesu, na mpendwa, ninyi mnaenda kwa manabii hawa wapumbavu, hawa wajinga, wapotoshaji, ambao ninyi mnaona kwamba ni watu wa maana, watu wa thamani, kwa sababu wanawapa pesa. Eti ni mpendwa, hatumtumikii Yesu kwa kutoa pesa, kwa kuwapa watu pesa. Never ever, mpendwa, hiyo kamwe ukome wewe ambao unaamini kwamba huyu ni mtumishi kwa kuwa ametoa pesa, anakupa pesa hakuhubiri injili ya kweli. Pesa hizo zitapeleka wapi? Na ndio maana wengi wenu yani mmekufa kweli kweli. Mnaenda kanisani kwa nabii fulani kwa sababu mnajua atakupa pesa, mnaanza kuwatungia hata nyimbo, mnawaimbia wao. Wapumbavu ninyi, walokole wajinga. Tasema mbona unatumia lugha mbaya? Lugha mbaya kivipi? Pendwa, imeandikwa maandiko matakatifu. Mnakuwa wapumbavu kwenye mambo ya kiroho. Kwa nini hamhuzunike mnapoona maovu ya namna hiyo? Mimi nakwambia wazi, kwa manabii tulio nao leo, kwa watu wanaojiita mitume tulio nao leo, labda asilimia 0.01 ndo manabii na mitume wa kweli. Waliobakia wote wote ni matapeli, ni makafiri, ni wahuni, ni mashetani. Yani hata wengine wanamzidi shetani. Yani wewe unaenda kwa manabii, nakwambia wazi, lakini kwa kuwa ninyi mmeshakufa, yani maneno kama haya unaona kwamba tunamtukana nabii wako. Oh, tunamtaka nabii yetu, tunamtaka nabii yetu, oh, tunamtaka lala. Wapumbavu wasio na akili ni ninyi. Unamtaka mwanadamu au unamtaka Yesu? Pendwa, unataka Yesu au unamtaka nabii? Waliokufa ni hawa. Oh, tunamtaka mwalimu wetu, oh, tunamtaka nani yetu, tunamtaka baba yenu. Hata huyo baba yenu hakuhubiri injili ya kweli. Pendwa, bora ukae kwa mhubiri au mtu au mtumishi anayehubiri injili ya kweli. Nasema, namaanisha yule ambaye hakubali dhambi ya namna yoyote, yani anakataa yani yule ambaye hata kianzia Jumatatu mpaka Jumatatu nyingine, siku 7 za wiki anakemea dhambi. Bora uishi kwa huyo mtu, maana huyu inaonyesha wazi kwamba kuna uwezekano wewe utapona. Lakini tatizo, watumishi wengi siku tulizo nazo mpendwa, wamekufa kiroho, yani hawahubiri injili ya kweli, hawahubiri mpendwa injili ya Kristo, wanahubiri matakwa yao, malengo yao, na ndipo shetani amevuruga kazi ya Mungu. Serikali inasema, yani mtu ambaye ni mtumishi wa kweli hakubaliki serikalini, wanaanza kumwekea vikwazo. Anayekemea uovu katika dunia ya leo, haijalishi uwe Afrika, haijalishi uwe Ulaya, haijalishi uwe Amerika, uwe Asia, mpendwa, Australia, ukipinga uovu, mabaya ambayo shetani anapenda yatendeke duniani, mpendwa, hauwezi hata kuwa na kanisa na kupata waumini, akupata watumishi, kupata wainjilisti wanaokemea dhambi wakisema, wapendwa, acheni maovu, ishi maisha matakatifu, acheni uzinzi, acheni uasherati, acheni kuishi kimwili zaidi, badala yake ishini kiroho zaidi. Wengine wataanza kuambia wewe umeokoka sana, umepitiliza kiasi. Hawa ndo wajinga, watu ambao wanaendelea na dunia na wanajidanganya wakati at the same time eti wameokoka. Sasa wewe sijui umesimama wapi mpendwa. Kwa hiyo maandiko yanasema hivi, wenye huzuni, maandiko yametuambia wazi mpendwa kwamba hawa watafarijiwa. Amesema heri walio wapole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki ya utakatifu. Angalia ni watumishi wangapi ambao wana njaa na kiu ya haki. Pendwa, ni wachache sana, labda asilimia 0.01. Wengine wote ni matapeli, wanaishi maisha ya kipato. Kwa hiyo amesema hao wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watatoshelezwa. Heri wenye huruma, maana hao watapata rehema. Heri walio na moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Kwa hiyo mpendwa, masikini wa roho, inasemekana au maandiko yametuambia wazi kwamba ufalme wa mbingu ni wa watu wa namna hii. Na hapa akasema kwamba heri wenye moyo safi, akasema hawa watamuona Mungu. Mpendwa, kwa hiyo wewe ndo utachagua sasa uko mahala gani mpendwa. Je, unakuwa kiroho kweli au unakuwa kimwili? Maana hizi mpendwa zinaweza kuwa ni sifa za watu wanaokuwa kiroho, japo maandiko yanasema kwamba, au watu wengine wanasema kwamba ni sifa za aliyebarikiwa, lakini huyu ni mtu ambaye unaona anakuwa kiroho. Maana ni mtu wa namna gani? Maskini wa roho. Huyu ni mtu anahuzunika anapoona dhambi na uovu unaoongezeka duniani, watu wanavyopotoshwa, anakuwa na huzuni, anamlilia Mungu, anamuomba Mungu, anamkaribia Mungu, anamwambia Yesu, tenda maajabu, waguse watu wako, waokoe watu wako. Anasema heri wapole, maana watu hawa ndo watairithi nchi. Akasema mpendwa, watu wanaokuwa na kukomaa kiroho ni watu wenye njaa na kiu, na hii utaona ni njaa ya kiroho, watu wenye huzuni ya kiroho, watu walio wapole katika roho. Na hao mpendwa, tunaposema wapole, sio wajinga wanaoona maovu hawasemi chochote. Hao watu sio wapole, maana hawa ni wabaya kuliko shetani. Akasema watu wenye huruma katika roho, watu walio na moyo safi. Unaona kiroho mpendwa hapa. Akasema heri walio wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wanaoteswa kwa sababu ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Pendwa, amesema mwanzoni akasema heri maskini wa roho, ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Akasema na wale wanaoteswa kwa sababu ya haki, maana amesema hapa, amesema kwamba heri wenye kiu au wenye njaa na kiu ya haki, hawa watamwona Mungu. Akaja akasema kwamba wanaoteswa, wanaoteseka, wanaotaabishwa kwa sababu ya haki, amesema hawa nao ufalme wa mbinguni ni wao. Sasa wewe unajidai eti unahubiri tu, haukubali mateso kwa sababu ya haki. Mpendwa, huenda wengi wahubiri wengi mtaikosa mbingu, waimbaji wengi Ninyi warokole wengi, Wakristo wengi, huenda mtaikosa mbingu. Kwa nini? Kwa sababu unapoongelea mateso, Wakristo wa kizazi hiki wanaona kwamba wao, pendwa, hii sio haiwahusu, hawakubali. Watakubali wewe utatesekaje? Wanaona hauna hekima, watasema huo ni ujinga. Na kipindi maandiko matakatifu yametuambia wazi kwamba wanaoteswa, wanaoteseka, wanaohangaishwa, wanaotaabishwa, kwa sababu hii moja tu, kwa sababu ya haki, kwa sababu hawakubali kuona maovu yakitokea na wasikemee. Watumishi, wachungaji, maaskofu, kwa nini hamkemei maovu? Yani mnaendana na matakwa ya serikali. Yani serikali imeingia mpaka dini, wameingiza ufisadi wao, uchafu wao ndani ya kanisa, wanaanza kutupangia utaratibu. Amtumishi lazima awe namna hii, lazima awe wa hivi. Pendwa, nakubaliana pia na msimamo wa serikali kufunga makanisa ya kishetani yote, na hiyo ni kazi rahisi, maana kazi ya Mungu sio ya malipo. Kuombewa, kumwona mtumishi, hata utoaji sio wa lazima kwa Mungu. Utoaji wa sadaka, michango na mambo mengine, mpendwa, haihusiani na wokovu wako, na ndio maana mambo haya sio ya lazima. Nasema wazi, Yesu hajaja kufa msalabani ili kwamba wewe na mimi tutoe sadaka au michango. Watumishi, mnataka nini wapendwa? Nyewe mnadhani eti kwa kuwa mnahubiri hamtaenda motoni? Amjichunguze wapendwa. Na waonya watu wamekengeuka kweli, wanaacha injili ya msalaba wa Kristo, injili ya msalaba wa Kristo, injili ya msalaba wa Kristo Yesu. Aliutoa uhai wake mpendwa, alipitia magumu ambayo hakuna mwanadamu yoyote ameshakwisha kuyapitia au atakuja kuyapitia katika dunia hii. Na ndio maana maandiko yanatuambia wazi kwamba yeye ndo alifanyika laana ili kwamba mimi na wewe pendwa tufurahie, tusiwe laana. Sasa watumishi wengi, watumishi wa kizazi tulicho nacho, mimi nashindwa kuelewa what is going on, what is happening. Kwa nini mna focus sana kwenye matoleo na kuona kwamba hiki ndio kigezo kikubwa cha mtu anayekuwa kiroho, kama sio utapeli na ujambazi? Na ninyi mnakuwa sana kimwili kweli. Maana naye kuwa kiroho mpendwa ni mtu, yani ni rahisi sana yule ambaye anaamini pasipo Yesu mimi ni mfu, yani nimekufa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatamani, na hiyo huwa mimi naitamani sana. Kuna wimbo ulikuwa unasema, sijui unasema nataka kufanana kama Yesu, au nataka kufanana kama Yesu. Najua wengi wenu mnafahamu mtu ambaye anakuwa kiroho, mtu ambaye ana kiu ya kukua na kukomaa kiroho, anasema nina hamu, nina njaa, nina kiu ya kufanana kama Yesu. Sio kufanana na manabii yako, sio kufanana na mimi mpendwa. Mimi sio Yesu. Mchungaji wako, askofu wako sio Yesu. Sasa watu wengi wana kiu ya kuwa mtu wa dini fulani. Oh, niwe Muislamu, oh, niwe Mpentekoste, napenda niwe Msabato. Wasabato wanajua Biblia, wamesoma Biblia. Wajinga Hawatendi dhambi, hakuna umalaya huko. Watu wajinga wanataka kufanana na mwanadamu mwingine, lakini mtu ambaye anakuwa kiroho ni yule anasema mimi nataka kufanana na Yesu Kristo wa Nazareti. Yaani nina njaa, nina kiu ya kusikia injili ya Yesu. Injili ya Yesu Kristo mpendwa, sio ya matoleo yenu, sio ya maji ya upako. Injili ya Yesu Kristo sio ya mafuta ya upako. Injili ya Yesu Kristo mpendwa, sio ya kuuza chumvi, sio ya kununua udongo, sio ya kupata maji ya kunyunyizia nyumbani kwako. Hiyo sio injili ya Kristo. Hiyo ni injili ya kishetani. Kama ulikuwa hujajua kwamba kuna injili za shetani, ndo hizo hizo za kutabiriwa, utakuwa mtu mkubwa, utapendwa. Kubali kuteswa kwa ajili ya haki. Kubali kuwa masikini kiroho. Maandiko ndio yamesema. Kubali kuwa na njaa na kiu ya haki, ya kuishi maisha matakatifu. Uone haki inatendeka. Hata serikali yako ikutishie, waseme tutakuwa wewe, usipoacha kuingilia mambo ya serikali. Serikali ni nini? Serikali ni nini kama sio hawa matapeli wanaoingia kwenye makanisa ya kishetani, wanawataabisha watu, wanadamu, wanawanyanyasa watu, alafu wewe ukemee, wanakuambia wewe unaongelea serikali, hiyo ni siasa. Toka huko shetani, nenda kuzimu wewe. Unaongelea serikali, serikali gani? Kwa serikali sio wanadamu. Watu wengine mnakubali definition tu wameweka eti serikali ni hivi na hivi. Wewe acha ujinga. Anayefanya kazi serikalini sio ajira yako, ambaye ni tapeli sugu, na wewe hamhubiri injili. Huyo ndio anayenyanyasa watu wengine. Wana serikali, serikali chombo nini? Iko serikali. Tunawahubiria ninyi nyote wapendwa, ili kwamba muweze kukua kiroho na kukomaa kiroho. Yani kukua, yani ukuaji na ukomavu wa kiroho ni pale wewe unapoamua kumtegemea Yesu peke yake. Hautaki kusikia jina la nabii au mahubiri ambayo hayamtaji Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi na njia na kweli na uzima. Hautaki kusikia mahubiri tofauti na hayo. Haya mengine ya maji, wewe utasema mimi nawashangaa watu mpaka, yani wewe unafikia stage unakubali kupotoshwa na wanadamu eti kwa kuwa nabii mkuu anatabiri vitu vinatokea. Wewe wokovu sio wa namna hiyo mpendwa. Wokovu sio wa hivyo. Watu wanaokuwa kiroho hawakimbilii mambo ya dunia haya tunayoyaangalia kwa macho na kwa mwili. Ni watu ambao mpendwa wanaangalia mambo ya kiroho, yani wanaona yale yasiyoonekana. Maana pale ndio unafahamu kwamba haya mambo yasiyoonekana ni ya milele, lakini ninyi mnayo angalia vitu vinavyoonekana kwa macho haya damu na nyama. Pendwa, mtajikuta sehemu mbaya, na ndio maana nimekuletea ujumbe huu. Na mpendwa, nikusihi kwamba ujumbe huu uwape watu wengi wasikilize ujumbe wa namna hii. Mpendwa, tupende kuwa na kiu na njaa ya haki. Kunywa, kula kwa Yesu, Kunyweni kwa Yesu, sio kwa manabii. Kuleni kwa Yesu, sio kwa manabii. Kubali kuteseka kwa ajili ya haki, mpendwa. Wakristo wamefundishwa vibaya sana. Watu wanaona uovu. Uovu mpendwa, tunapoongelea uovu sio kwamba tunawahubiria tu wale wanaoingia kanisani kwetu. Kila mwanadamu yeyote anayetenda uovu, hata uwe ni rais wa nchi fulani, au sijui rais wa Kenya, au rais wa Marekani, au waziri mkuu wa Canada, waziri mkuu wa Uingereza, wa rais wa Urusi, ataambiwa mpendwa, havai suruali, havai sketi, eti ni rais, eti mpe heshima. Watini viongozi, tumutii na shetani, tumutii na shetani. Acheni uongo wapendwa. Kila goti lazima lipigwe tukitaja jina la Yesu Kristo. Sasa tuwe na Yesu, sisi tupige goti mbele ya shetani? Haiwezekani mpendwa. Kwa hiyo wape ndugu na jamaa ujumbe huu ili kwamba sisi wao tujue siri hii ya kuweza, asili hii mpendwa, asili ya kuweza kukua zaidi na kukomaa zaidi na zaidi na zaidi kiroho. Na ni pale mpendwa, mimi na wewe tutakapo mtegemea Mungu. Unajua Wakristo wengi siku za leo wanamwambia wewe Yesu, nimesoma theolojia, najua jinsi ya kuhubiri. Haujaona hilo? Haujasikia? Na ndio maana shetani akaingilia kule kule. Serikali inahusika na vyuo hivyo vya kitheolojia, lazima wafuate utaratibu wa kiserikali wa mafundisho wanayokupa. Wanakufundisha hubiri hivi, usipite viwango hivi. Na ndio maana unaona wa theolojia wengi hawawezi kuikemea serikali. Wewe nenda uchunguze mwenyewe pendwa, kuanzia Amerika ya Kaskazini hapa tulipo hawaigusii serikali. Kwa nini? Ni kwa sababu hata wachungaji, maaskofu zao, maaskofu wa makanisa yenu hawakubali kwamba uiongelee serikali. Na huu ndio ujinga wa kwanza na upumbavu wa kwanza katika utumishi. Maana hii serikali yenyewe itakataaje kusikia neno, alafu watake sisi tuwasikilize wao kama vile tunamsikiliza shetani? Na ndio maana dunia imeharibika mpendwa. Kwa hiyo mpendwa, niamini kwamba umebarikiwa na ujumbe wa leo. Niamini kwamba umeelewa maana au jinsi ya kukua na kukomaa kiroho zaidi na zaidi. Ni pale wewe na mimi tunapomtegemea Yesu Kristo kwa kila jambo, kwa kila jambo, wakati wote, siku zote, na kila mahali na kila neno mpendwa, na sio vinginevyo. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea ujumbe wa leo katika siku hii ya leo, na niamini kwamba mpendwa utawapa na wengine ili kwamba waweze kubarikiwa. Mpendwa, nakubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.